Hussein kaongea dakika ngapi Masanza? Dakika 4.
Dakika 3.
Hajawapa na dakika 8.
Sasa inama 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 inama. Ehe, hapo hapo.
Tayari?
Safi.
Tuanze.
Hussein Masanza. Hussein kwa wapi?
Tupe dakika 10 hapo.
Ukiwa waandishi dakika 10 hapa.
Tayari?
Ingia dakika 4.
Okay,
Ali, hongereni kwa ushindi wa leo 2-1 mbele ya Singida Black Stars. Ushindi huu wa leo una maana gani kwenu hasa zaidi kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tulikuwa tunajua kabisa utakuwa mchezo wenye ushindani kwa sababu ya quality ya timu zote mbili. Sisi msimu huu tumecheza michezo mingi, lakini mechi ya Yanga na Singida Zanzibar ilikuwa mechi tough, kwa hiyo tukatarajia pia tutapata mechi tough na imekuwa hivyo, lakini cha msingi ni pointi tatu. Kwa namna mechi zinavyochezwa back to back, hutakiwi kwanza kuangalia kuhusu performance ya timu. Cha kwanza unaangalia result. Tumepata matokeo mazuri, tumeyapata, tunarudi kuendelea kujipanga. Mechi ni back to back, back to back, hutakiwi kuangusha alama hapa. Kwa hiyo napongeza sana wachezaji wangu, nipongeze technical staff. Inaweza kuonekana ilikuwa ni performance ambayo sio ile ambayo Yanga imezoea ikicheza, lakini cha muhimu ni pointi tatu. Hiyo ndio kazi ya msingi ya Yanga sasa hivi, ni kuokota pointi tatu kwenye kila mchezo, tuzidi kujiimarisha kwenye mbio zetu za kutetea ubingwa msimu huu.
Na pia game iliyopita mlishinda goli 4, amku nani goli lolote, mmeconcede goli, na mechi ya leo mmeconcede goli moja. Kwa nini labda ina kwenye kuamini kuwania ubingwa? Unafikiri labda ni sahihi nani kuconcede goli?
Umepiga magoti kama unateseka, unahangaika sana.
Kwenye mbio za ubingwa kitu cha msingi ni pointi tatu, shewa.
Ndugu, shusha kidogo maiki.
Alafu sisi kama Yanga hatuweki kipaumbele kwenye mafanikio binafsi ya mchezaji. Yaani kwa mfano sijui top scorer, sijui top assist, sijui clean sheet. Kipaumbele cha kwanza cha Yanga ni ubingwa. Tukishapata ubingwa, vipaumbele vingine individually vinafuata. Kwa sasa hivi sisi tukishinda 4-3, 5-2, ngapi ngapi, ili mradi Yanga yapata point tatu, ndio kipaumbele chetu. Hayo mengine sasa ndio Yanga tunachokifurahia sasa hivi. Yaani tunashinda kama hivi, kazi ya kuchambua inakuwa ya kwenu. Haya, kachambueni sasa. 2-1 mtachagua mwanzie wapi?
Wanasema uwanja wa KMC unaupatia sana.
Tushafanya mazoezi sana hapa kwenye uwanja, kwa naamini wachezaji wameshazoea. Kuna namna ambavyo kipindi cha kwanza inakuwa ngumu kuimaintain Yanga hapa KMC, na tunaitumia hiyo kama faida. Wapinzani wakiingia hawajakaa sawa, tunapush kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo tusaidia sisi kama Yanga.
Na pia imekuwa kama surprise, wachezaji walikuwa kwenye harusi, leo wamekuja na wamecheza vizuri. Unafikiri labda ni kitu gani ambacho kimepelekea kwa wachezaji?
Kwenye harusi ni propaganda zenu tu, mmeamua kuzitengeneza basi. Ilikuwa ni propaganda zenu tu, kwa sababu ukiangalia siku ambayo wachezaji wamekwenda kwenye tukio la mahali, na mngejiuliza hilo jambo, wachezaji wengi wa Yanga karibia wote walishiriki kwenye tukio la mahari. Tukio la ndoa ambalo lilifanyika jana alikuwa Aziz Ki peke yake, hamna player hata mmoja wa Yanga alikuwa na Aziz kwenye tukio la ndoa. Maana yake ile siku ya mahari ilikuwa ni siku ya off, jana ilikuwa ni siku ya training, watu wamekwenda kufanya training. Aziz kamaliza ndoa yake mapema, kachukua gari kawai Avic Town kuendelea na mazoezi. Hakuna muda wa kupoteza, hakuna honeymoon ambayo ameitaka, kwa sababu ratiba alivyokuwa ameipanga kwenye jambo lake aliipanga mwezi wa pili, na nyinyi wote ni mashuhuda. Mwezi wa pili ulikuwa ni mwezi wa ligi kusimama kwa sababu ya kupisha CHAN. CHAN imeahirishwa, maana yake ligi inatakiwa iendelee, na yeye ameshajiandaa na kila kitu. Ndio maana yeye ameweza kusacrifice asifanye honeymoon yoyote, asiende popote, afanye jambo la kumfurahisha Mwenyezi Mungu, aoe. Mwezi mtukufu unakuja hapa, aoe, endelee na kazi. Ndio maana akamaliza kuoa, karudi kazini jana muda ule ule, ndio imeisha, kaenda kambini jana Azizi na kanzu yake. Kafika na kanzu, kavua, kavaa nguo za mazoezi, kaendelea na mazoezi. Kwa kuna story yoyote. Kwa sisi tumewaangalia tukasema ni propaganda zenu, na watu walijiandaa kabisa leo kuja kummoko Azizi swala la ndoa na matokeo. Lakini Mwenyezi Mungu amesimama na yeye kajitoa, akapambana, tupata matokeo mazuri, najiandaa na ukumbini sasa. Tunakwenda kula ubwabwa ukumbini, naelekea Kigoma inshallah.
Na pia Mzize na Dube wamezidi kufunga magoli. Kwa kweli unafikiri kwamba msimu huu
Ni jambo zuri kwetu sisi unapokuwa na washambuliaji wa mstari wa mbele wanafunga magoli kwenye kila mchezo. Lakini sisi hatuwezi kuingia kwenye huo mjadala wa nani anatakiwa awe top scorer na asiwe top scorer, wataamua wao. Ila sisi kama Yanga kinachotufurahisha ni hayo magoli yanayotugea faida ya pointi tatu basi. Kwa hiyo hatuna shughuli nyingine, tupate pointi tatu, timu izidi kusogea juu, ndio kitu cha kufurahisha. Afunge Mzize, afunge Dube, afunge Baka, kwa tunasema alhamdulillah.
Na baada ya mechi hizi sasa unaondoka kusafiri kwenda
Ali, watu wengi wamemuona Dube kama kwa misimu kadhaa nyuma, mauzumu wa Tanzania wana kiwango chao cha magoli ambao nafikiri Dube waga anaishia mwisho wa msimu, lakini kwa msimu huu ni kama vile gari limeanza kuchanganya kwa kipindi hiki. Nini unachoweza kuambia kwa wana Yanga katika performance ya Prince Dube?
Kuhusu Prince Dube, neno langu ni lile lile, wala halijabadilika. Tunaye mmoja kati ya washambuliaji bora Afrika Mashariki na Kati kwenye timu yetu, anaitwa Prince Mpumelelo Dube. He's one of the best central striker hapa East and Central Africa. Hakuna kama Prince Dube. Lakini alivyokuja hapa na wapinzani wetu wanajua kabisa uimara na quality ya Prince Dube, wakaanza kumtengenezea propaganda mizego mbalimbali kuichezesha confidence yake, na walifanikiwa nyakati fulani. Confidence ya Dube ilikuwa imedrop, lakini ushirikiano wa wanayanga wenzangu tulipambana sana kuzungumza na Dube, kumsihi Dube confidence yake inaanza kukaa sawa, anaanza kufunga kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu na tutazidi kushikamana Dube kwa sababu tunaamini ni miongoni mwa silaha yetu muhimu kama Yanga msimu huu kwenye mbio za ubingwa.
Ali, habari ya Mangala kuumia.
Taarifa yake bado sijaipata. Nasubiri tupate ripoti ya daktari, tutatoa taarifa kamili ya maendeleo ya majeruhi. Tayari bana, bosi anasema muda umeisha.
Dar es Salaam kupata alama 9, mmeokota alama 3. Mojawapo mmepoteza mchezo wa leo dhidi ya Young Africans. Mchezo leo kwa nyinyi mmeridhika au mmejisikiaje baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Chawi hapa ni hawa washika maiki mwanangu. Shika maiki wa siku hizi.
Yeah, of course tumekuja Dar es Salaam tulikuwa na mechi tatu.
Simba wote wameshika maiki hapa.
Bahati mbaya tumeshinda mechi moja kati ya hizo tatu. Si matokeo mazuri kwa watu. Lakini kwa kuhusiana na mchezo wa leo, licha ya kwamba tumepoteza, tunawapongeza sana wachezaji wetu, wameonyesha maturity ya hali ya juu, wameonyesha discipline kubwa kwa mchezo wa namna hii. Unajua, ukiachana tu na maneno ya mitandaoni, mechi ni mechi. Tunacheza na bingwa mtetezi, kwa hiyo ilikuwa inahitaji nidhamu ya hali ya juu. Kwa timu ambazo zilikuwa zinacheza bila nidhamu, tunaona kilichokuwa kinawatokea. Kwa Singida Black Stars, wachezaji wetu wamekuwa na nidhamu na imetusaidia kupata angalau hata goli moja. Na licha ya kwamba tumeumia na matokeo haya, lakini tunajivunia kwa namna ambavyo timu imecheza. Tulifanya makosa kipindi cha kwanza, Yanga wakatumia nafasi wakatuadhibu, lakini tukayasahihisha kipindi cha pili, tukawa tuna uelekeo wa kusahihisha. Tumepata goli moja na furaha ambayo tunaondoka nayo ni Jonathan Sowah kufunga.
Bane bane mwanangu.
Ni mchezaji ambaye ana wastani wa kufunga kwenye kila mechi. Na leo amefunga. Watu walifikiri hata kuja kufunga mechi na Yanga kwa sababu ya ile kauli ambayo ilizua utata mitandaoni. Lakini Jonathan Sowah ameonyesha ni mchezaji ambaye yuko very professional, amepata goli katika mchezo muhimu na matokeo yameisha 2-1, ni vile tu kwa sababu ni matokeo na tumejifunza. Mchezo huu utatufundisha kujiandaa vizuri kwa mechi zinazofuata.
Masanza, baada ya kutoka kikosi kulikuwa na maoni mengi sana kuhusiana na namna kikosi kilivyoanza leo. Watu wengi wanauliza mlianza, wachezaji wengi ambao tumezoea wakianza kwenye kikosi cha Singida Black Stars walianza nje. Labda kama afisa habari wa Singida Black Stars, nini ambacho unazungumza kwa hope kwa watu ambao wanazungumza tofauti na kile ambacho mlifanya leo?
Ya, kwanza hiyo niseme hiyo ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Tulifahamu Yanga wanajua wanakuja kucheza na timu ngumu. Wakikumbuka Zanzibar kilichotokea na wakiangalia quality ambayo tumeziongeza kwenye squad yetu, tulikuwa tunafahamu katika homework ambayo walikuwa wanaifanya kuelekea mchezo huu ni kuangalia timu inayoanza. Kwa hiyo tulijua kabisa watakadiria kwamba ataanza Bada, ataanza nani, ataanza nani, lakini mwalimu akafahamu udhaifu huo, akafanya mabadiliko ambayo yaliwashangaza wengi na ni sehemu ya mbinu ya mchezo.
Hapa si unaangalia tu nasikia maiki.
Ila pia wachezaji wetu ambao wamepata nafasi leo hawapatagi nafasi. Kwa hiyo walikuwa wana njaa na shauku ya kuonesha kile walichonacho, na hiyo ilikuwa ni kwa advantage ya mwalimu.
Huwezi kuongea huyo hapo.
Bahati mbaya tu mbinu hiyo haikufua dafu, na ndio maana mwalimu alipoenda kwenye chumba cha kubadilishia nguo kipindi cha mapumziko akaenda kufanya masahihisho na kubadilisha wachezaji, hatimaye tukapata matokeo.
Maana hapa sisongei, sifanyi nini. Aenda nitapambana nako aka aka.
So ilikuwa ni sehemu ya mbinu ya mchezo. Bahati mbaya tu haikulipa. Ingelipa tungekuwa tunaongea mengine sasa hivi. Lakini yote kwa yote, kama nilivyosema awali, tunawapongeza wachezaji wetu, wameipambania timu, basi matokeo tu yako upande wetu.
Nani tena huyu? Mwenye simu huyo, simu weka pembeni basi. Inaingia kwenye shoti.
Kwa mwenendo wa ligi, bado malengo yenu yako pale pale kupigania ubingwa?
Sisi tunashindania mataji mengi, tunashindania NBC, lakini tunashindania pia kombe la shirikisho la CRDB.
Iache, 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 muda ushaisha, tulia,
Malengo tukiangalia kwa sasa hivi mzunguko wa pili ulivyo, timu yoyote inaweza kufungika muda wowote. Kwa hatujakata tamaa.
siwezi toa hapa.
Na ukiangalia tuna michezo mingi mkononi, lolote linawezekana. Lakini pia malengo makubwa zaidi ni kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Kuna nakwambia hiyo chaja nimekwambia inagomana.
Ukitazama mwenendo wa ligi tunaona inawezekana. So bado tunarudi katika drawing table, tutajipanga upya. Mechi zinazofuata mbele ni rahisi zaidi kuliko hizo ambazo tumeshacheza.
Na ina range kubwa.
Bana, asanteni.